Tarehe 23 mwezi wa 6 mnamo mwaka 2012 huko Croke Park, Dublin, kwenye visiwa vya Ireland. Ni siku ambayo itaendelea kukumbukwa na mashabiki wengi wa muziki kwa sababu ilikuwa ni siku ya majonzi sana. Hii ndio siku ambayo mashabiki walishuhudia show ya mwisho ya kundi maarufu duniani la Westlife. Kundi hilo lilikuwa likifanya show maeneo hayo, na hii show ndio ilikuwa show ya mwisho kabisa kabla ya kundi hilo kusambaratika. Of course, kuna mtu halifahamu kundi la Westlife. Hili ni kundi ambalo liliundwa mnamo mwaka 1998 likiwa na members watano, yani Brian McFadden, Nicky Byrne, Kian Egan, Mark Feehily pamoja na Shane Filan. Na wakati kundi hili linabwaga manyanga yake mnamo mwaka 2012, lilikuwa limebaki na members wanne tu. Huyu Brian McFadden alikuwa amekwisha jitoa tangu mnamo mwaka 2004, akiwa ametoa sababu za kwamba anahitaji muda zaidi na familia yake. Lakini pamoja na kwamba zilitajwa sababu nyingi sana za kwa nini kundi hili lilivunjika, moja ya sababu kubwa ambayo ilionekana kuwa na nguvu ni migogoro iliyokuwepo kati ya kundi hili pamoja na uongozi wake. Of course, Westlife walikiri kuwa na mikwaruzano mingi sana na bwana Simon Cowell ambaye yeye kipindi hicho ndo alikuwa CEO wa record label ambayo inasimamia kazi zao. Sasa tuachane na hayo. Hivi unafahamu ya kwamba Westlife ilishaungana tena mnamo mwaka 2018? Lakini tutalizungumza hilo baadaye kidogo. Je, unajua hawa jamaa wa Westlife walikuwa wakifanya nini kipindi hiki chote tangu kuvunjika kwa kundi lao mpaka kuja kuungana tena mnamo mwaka 2018? Of course, nazungumzia hii miaka 6 yote hapa katikati. Je, walikuwa wakijishughulisha na nini? Basi leo acha tuyajadili hayo. Ebana, right on time, minute of the mastermind himself Raki Selim, na hii ni Inat. Karibu sana. Brian McFadden, mshikaji ambaye tuliongea hapo nyuma kwamba yeye aliamua kulikacha ili kundi toka mwaka 2004, na alipotoka tu story nyingi sana zikaibuka. Of course, issue kubwa ilionekana kwamba bwana Simon Cowell ambaye yeye ndo alikuwa CEO wa record label ambayo inasimamia kazi za Westlife alionekana kama amemshawishi hivi mshikaji aondoke kwenye kundi, japokuwa hakukuwa na uhakika wa habari hizo, lakini jamaa toka ameliacha kundi aliendelea kufanya muziki kama solo artist, na of course aliachia album kadhaa tu toka ameanza kufanya kazi kama yeye mwenyewe. Lakini mbali na upande huo wa muziki, bwana McFadden alipata dili mbalimbali ikiwemo kuwa jaji wa Australia's Got Talent. Tulimuona akihost pia show ya Who's Doing the Dishes, lakini pia alisimamia project ya Dancing on Ice ambayo ilikuwa ikisimamiwa pamoja na mwenzake anaitwa Alex Murphy. Ah, yeah. Tuje kwa bwana Kian Egan. Yule mshikaji ambaye tunamkumbuka kwa nywele zake za blonde, lakini pia alikuwa akipenda sana kutupia koti lake la leather kwenye music video zote za Westlife. Of course, huyu jamaa yeye pia amekuwa akiplay part ya kuwa kama TV presenter. Tulimuona kwenye vipindi mbalimbali ikiwemo cha The Voice of Ireland, lakini pia ameshiriki kwenye project kubwa sana ambayo ilikuwa ikifahamika kama I Am Celebrity Get Me Out of Here, na alikuwa akisimama humo kama kocha wa kuwasimamia watu wanaocheza project hiyo. Bwana Shane Filan, tunamkumbuka huyu mshikaji kama mwandishi mzuri sana, na of course ndo mtu ambaye anasemekana kuandika ngoma nyingi sana za kundi la Westlife. Yeah. Mshikaji kabla kundi halijaungana tena mnamo mwaka 2018, yeye alikuwa akidili na kazi za kimuziki pekee. Na of course mpaka kufika mwaka 2018 Shane alikuwa ameshaachia albamu zake tatu kali sana, na of course ziliweza kufanya vizuri pia kwenye soko la muziki duniani. Tunakumbuka albamu yake ya You and Me, lakini albamu yake ya Right Here pamoja na albamu yake ya Love Always. Ah, yeah. Mark Feehily, mshikaji ambaye anasemekana ndo alikuwa mdogo kuliko members wote wa kundi la Westlife, lakini usije ukamchukulia poa kutokana na umri wake. Of course dogo ndo alikuwa yeye mwandishi mzuri pia wa ngoma, lakini pia yeye alikuwa ni miongoni mwa waimbaji wakuu wa kundi la Westlife. So Mark yeye pamoja na kwamba kundi lilivunjika, lakini aliendelea kufanya kazi zake za kimuziki, na of course tulikushaona kazi zake nyingi tu, aliachia ngoma kibao ambazo amesimama yeye kama yeye peke yake, lakini pia tulimuona akifanya kazi ya kuwaandikia wanamuziki wengine wakubwa sana ngoma mbalimbali ambazo ziliweza kufanya vizuri kwenye soko la muziki duniani. Feehily amefanya kazi nyingi pia ikiwemo kusimamia filamu, lakini pia maigizo ya vijana wengi tu duniani. Lakini pia tunakumbuka project yake ya Wet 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 ambayo alisimama yeye pamoja na Mariah Carey. Ndiyo bana, huyo ndo Feehily. Tumalize na mshikaji Nicky Byrne. Of course, huyo ndo jamaa ambaye yeye anasemekana kuwa na umri mkubwa kuliko members wote wa Westlife, Tulimuona Nick kwenye mwaka 2012 akishiriki kwenye mashindano ya 10 ya Strictly Come Dancing, lakini pia baada ya miaka michache tu Byron alikula dili lingine la kuchaguliwa kuwa kama mwakilishi kwenye mashindano ya Eurovision Song Contest, yani kwenye hivyo visiwa vya Ireland. Na of course jamaa aliweza kufanya vizuri kwa sababu aliweza kufika semi-final, yani nusu finali. Wewe. Lakini mbali na hivyo, Byron pia amekuwa akionekana kwenye TV shows mbalimbali, amefanya vipindi mbalimbali especially kwenye RTE. Oh yeah. Ebana, kundi la Westlife toka rirudi mwaka 2018 limeshaachia albamu moja inaitwa Spectrum ambayo ilitoka mwezi Novemba tarehe 15 mwaka 2019. Lakini pia the good news is mwaka huu kabla hujaisha Westlife wameshatuahidi kuachia album nyingine ambayo itaenda kwa jina la Wild Dreams, na of course hivi sasa Westlife wanafanya kazi na record label ya Virgin EMI. So kwa wapenzi wa muziki mzuri wa Westlife, stay tuned, kazi nzuri zinakuja.